Mnakunywa soda aje? Super CS expert Mbadi anasema that consumption of soda has gone up. So he's using that as an economic indicator kuonyesha kuwa watu wana pesa in their pockets. He's saying that amefanya kazi kabisa and he should be celebrated. Mnakunywa soda sana. Mnakunywa, hebu mpatieni Mbadi award. Mpea Mbadi award juu mnakunywa soda.
Is most of these people are fighting Ruto on ethnic grounds, not on economy. If it is economy, actually we should be called to be celebrated. Some of us should be given awards in this country because we have removed Kenya to where it was almost tipping. My brother, let me tell you, soft drinks consumption has gone up in this country. Soft drink. Do you know what that tells you? Who takes sodas? Sodas people take when there is a little more in their pockets. But I'm not saying we should not drink.
Nchi gani? Yani CS mzima talking about economic growth in a country because people are taking soda.
Kuna mtu anaweza kataza hizi manongo kwenda interviews. Juu the more mnaenda ma interviews, the more mnaharibu kabisa. Watu wanaenda kusahau kabisa mambo ya one term, two term za takataka. Mnaenda interview mnaongeza machungu kwa akili za watu. Sasa watu wasikunywe soda. Hata nchi zingine zinatushanga. Ati economy imegrow hadi Wakenya wanakunywa soda. Kai, kwani ai. Janet na yeye alienda kuulizwa maswali akashindwa kujibu. Akasema ati hiyo ni mambo ya campaign. Haya, hii hata ni kama nitaacha kukunywa soda sasa. Soda zimekosea wapi?
Raila alipeana watu gani kwa broad based government, but hawa watu Mbadi. Oh God, huyu mwanaume alienda anasema ati because we are consumpting a lot of soda, that means uchumi iko sawa. So inamaanisha soda huko aga matajiri ama mi guy Rao mali huko akifufuka hata.
Boy, Mbadi boy, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Mbadi boy, Mbadi boy, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? John Mbadi.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So unajua tukigrow up, me I used to know that kama kuna watu wenye wanakuanga professional, like yani watu wenye wanakuanga expert, watu wenye like huwezi kosea, ni hao watu wenye wanajitaga ma CS, manini manini, hawa like I used to know that they yani like ndio uchaguliwe tu ukuwe CS, you have to be yani lazima ukuwe umequalify qualify qualify for that seat. Like I used to see them like very very brilliant people. Lakini sasa hey, nowadays hey, CS wa Interior Murkomen ndio huyo, CS wa Treasury John Mbadi ndio huyo. Hey, nakwambia Kenya vituko zenye ziko tu. Sasa a whole CS tu yani man tu mbele tu ya cameras tu proudly saying that oh sijui ati venye watu wanakunywa, the more people wanakunywa soda, the more sijui economy yetu iko fiti, mpaka I'm like what the nini inaendelea hapa? Inaitwa Kenya. Imagine. Na si ati ni CS tu wa hivi hivi mwenye sasa amesimamia Treasury. Treasury. Unajua ingekuwa ni mtu mwingine tungesema baya hiyo ni mistake. Imagine CS wa Treasury ndiye anasema at like the economy is good, doing good because watu wanakunywa Coca-Cola na Fanta na Sprite. Welcome, karibu to Kenya, welcome to Kenya. Na si mimi niko na ubaya na mtu, listen to Kenya's reaction then we'll come back and talk. But don't forget support the channel.
Tafadhali, tafadhali nawaomba. Najua you need a little sugar to continue living. Mambo ni mingi, you need quick energy. But tafadhali Kenya, wacheni, Kenyans wacheni kununua soda. Wacheni kununua soda. Wamesema kwamba there is economic growth in Kenya sababu tunakunywa soda sana. Na kile tunatafuta ni ka glucose ka kuendelea. Soda iko na sukari mingi ya kusaidia kusukuma ka energy. Na inaisha. Unaweka hivi kidogo inaisha. So tafadhali Kenyans, tuendeni, tutokeni kwa soda, tujaribu fruits tafadhali, sababu wamesema ni soda. Hiyo ndio inawashow kwamba ati we are tuweko. I know By the way, ninaona kwenye inatoka. Unajua zamani soda used to be such a luxury. Christmas ilikuwa nini? Chapo, stew, nini na soda. We even had names like kina Madiaba, hiyo ni kisoda kikubwa. Sasa imekuwa common. They are still stuck kwa hizo siku zenye soda was a privilege. That is why sisi kununua soda tukunywe is a sign of economical growth. This we are being led by Funda Nyaus. Wacheni kununua soda tafadhali. Hoyo yo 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 badi.
Washo, by the way, Wakenya mtaacha kubuy soda. Muache kununua soda. Because tell me why. Ati hivi ndivyo Mbadi anajua nchi inaendelea vizuri na ati kuna money circulation juu watu wananunua soda. Kai Jehovah. Kai. What did you know, sometimes you pinch yourself, you're like, am I living in the same country as these guys? This is the CS of Treasury, the CS of budget. Mwenye anasema kuwa anapanga venye pesa zile kila kitu ya hii nchi. Anasema ati yeye anajua confidently bila aibu. Yeye anajua nchi inaendelea vizuri because people are buying sodas. Are you serious? Hao ndio watu wote wamekaa mahali leo wanafanya national conversation. National conversation ya nini? Hey, Ruto must go one time. Sisi ndio sifu.
Paul John Mbadi, CS of Treasury, akili aliweka kwa mfuko time alipewa mic ndiye akaanza kuongea. How can you tell Kenyans that the economy is alright because the consumption of sodas in Kenya is so high?
The truth.
When did we start comparing the country's GDP with the amount of or the number of sodas that people have taken? Yeah? When did we start doing that? You know, this is the problem with incompetent leaders, because when they don't have any solution or when they don't want to be accountable, they will come up with very stupid things, you know? So you mean at this point, to him, his reasoning, your CS, your favorite CS of Treasury, says that, you know, so many people have been taking soda, so that means that people are celebrating. So that means when you're ukiwa na kiu wewe, you're not supposed to take soda, because at the end of the day, the government will think that you have so many money, you have so much money, yeah, to waste, to buy soda. Imagine you buying soda. Inachukuliwa, anaona, wow, these people have money. The last time, if I can remember very well, the last time that I bought soda, nilinunua chupa ya 1 liter, ilikuanga ya ile iko kwa glass. The last time that I bought that soda, it was around 90 shillings. So I believe kuna soda hata ya 30 bob. So can you come up, like the kind of reasoning that we have with these leaders? You have very incompetent leaders, and there are people who are out there laughing. What are you laughing about? Ukiwa na kiu hufai kukunywa soda because the government will assume, oh, these people have money. And this is the problem with having incompetent leaders, because they will, anything that will always come out of their mouth, it will always be trash. Anything that comes out of their mouth. And shame on you, Mbadi. Anaitangwa Mbadi ama ni Badi. Shame on you. You have a head full of white hair, but your mind, you know, but lakini una akili. Kichwa mzima imejaa nywele za white, but whatever is coming out of your mouth is total nonsense. And the problem with these people ni kwa sababu mkishiba mnaanza kututapikia, mkishiba mnaanza kututapikia, mkishiba mnaanza. That is the biggest problem that we have in this country. Kwa sababu now when these people get, wakishashiba wanaanza kutapika, mnaanza kututapikia, and you people still wonder why we don't want you people in this government. You still wonder why we can't wait for 2027 for us to vote.
Unajua there are some things that yani uko depressed, lakini kuna vitu zenye unasikia unakuwa double depressed. At this point I feel like au official wa government waache tu mambo ya kuongea ongea, waache tu mambo ya news, waache tu mambo ya like kwa sababu they're not making sense. Wanajaibisha tu, Wanajaibisha tu each and every particular time. Anyways, it's Kenya, so what do you expect? So wajamaa muendelee kunywa. Mimi sisema muache kunywa soda, muendelee kunywa soda, muinue economy ya nchi. This country needs you. It needs, na kama the only way we can raise the economy of this country is by taking sodas. Wadau tukunywe soda, na hata unaweza niekea soda hapo, hata mimi nikunywe soda, kwa sababu sasa hii mambo inakuwa mingi sana bwana. Mimi sitawaambia msikunywe soda bwana, mkunywe soda bwana. Kama hii itatufanya tufike Singapore. We, aitwa Mbadi. Mbadi, Mbadi utatuonesha vituko na wewe bana. Yes, Mbadi.
Utatuonesha fire. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Labda ukweli it raises the economy. Tell me your opinion. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video.